Hawajakubaliana nalo. Wameokoka, hawataki nyakati za kuburudishwa. Na kwa nini hawataki? Hawataki mafundisho. Roho Mtakatifu amekuja kwao, hawajamkubalia awaburudishe. Wamesoma eneo moja tu, Roho akisha kuja mtanena kwa lugha. Siku ile ya Pentekoste Roho akaja juu yao, wote wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama walivyojaliwa. Wameishia hapo. Nyakati za kuburudishwa wamezikataa. Katika maagizo makuu ya Yesu hakuagiza Roho Mtakatifu aje ili tuishie kunena kwa lugha. Yeye alimtaja kwa viwango vya juu kabisa. Atakapokuja ataleta uzima mpya, mifupa mikavu itapata uhai. Waefeso ile sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, anasema ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu mlizozifanya kwa kumtii Shetani, lakini wema wa Mungu ulituokoa. Tumeokolewa kwa njia ya imani. Tulikuwa wafu. Anayeleta uhai ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Ninachotaka kufundisha leo, nataka ufike mahali uelewe kwamba unapata hasara aidha kwa kutokuelewa au kwa ubishi wako. Watu wengi wanapata hasara kwa kutokuelewa au kwa ubishi. Yaani aliambiwa kuomba, kwa hiyo kila saa anaomba, anaomba, anaomba na hasikilizi anayemuomba anasema nini. Hilo ni tatizo kubwa. Nisaidie kumuuliza jirani yako, umeomba sana, je, una matokeo makubwa? Yawezekana hata nauli ya kuja hapa shida, lakini ni wewe unayeomba sana. Yawezekana umefanikiwa kuja, shida iko kwenye kurudi, narudije? Kikifika kipindi cha sadaka, yawezekana kwako ni kero, kwa sababu huna cha kutoa na kubaki kwenye kitu unaona aibu, unalazimika kujifanya kana kwamba unaenda kule kujisaidia, lakini unaomba sana. Kwa hiyo hufanikiwi kwa sababu unakosa ufahamu, unakosa maarifa. Hosea 4 mstari wa 6 inasemaje? Hosea 4:6, msomaji twende haraka.
Hosea 4:6 inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lugha nyingine ni kwamba watu wangu hawafanikiwi kwa kukosa maarifa. Watu wa giza, Biblia inasema wana akili kuliko watu wa nuru, kwa sababu wao wanajua kila kitu kinapatikana kwa kuwezeshwa. Nataka unielewa. Kwa nini asiyeokoka anaenda kwa mganga wa kienyeji, kwa mchawi? Kwa nini anaenda kutambika? Anajua nikifanya hivyo, hiyo roho itaniwezesha, hiyo niliyoitambikia, kama ni mzimu, kama ni pepo, ataniwezesha, atanifanikisha. Kwa hiyo maisha ya mtu asiyeamini anamtegemea shetani na mapepo yake Kisha huyo mtu kwa sababu kwanza anayaamini, pili anayategemea. Andika hiyo pointi. Kwanza anayaamini, anaamini hayuko peke yake, mapepo yapo yatamsaidia. Ya pili anayategemea.